Wakati vita vya Israel dhidi ya Gaza vikiingia katika siku yake ya 263 sasa, vimewaua takriban Wapalestina wasiopungua 37,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na kujeruhi watu takriban 86,000, huku zaidi ya watu 9500 wakitekwa nyara. Israel inadaiwa kujiandaa kuanza tena kwa vita vya pande nyingi kwa mujibu wa vyombo vya habari vya kimataifa. Katika mahojiano yake ya kwanza na vyombo vya habari vya Israel tangu kuanza kwa vita, Netanyahu alizungumza kuhusu kupeleka wanajeshi zaidi kwenye mpaka wa kaskazini na Lebanon na kuzungumzia maandamano yanayoendelea dhidi ya serikali. Kuhusiana na vita vya Gaza, alisema awamu ya mapigano makali inakaribia mwisho, lakini vita havitaisha hadi pale Hamas watakapoacha kudhibiti tena eneo hilo. Netanyahu pia aliambia Channel 14 kwamba yuko tayari kwa makubaliano ya sehemu ambayo yatawezesha kurejesha kwa baadhi ya mateka ambao bado wanazuiliwa huko Gaza, hata kama itakuwa sio wote. Lengo ni kuwarudisha waliotekwa nyara na kung'oa utawala wa Hamas huko Gaza, alisema katika mahojiano na chombo cha habari cha Israel Channel 14 siku ya Jumapili. Makumi ya maelfu ya Waisrael wamekuwa wakiandamana dhidi ya Netanyahu na serikali yake wakitaka uchaguzi wa mapema na mabadiliko ya kuwarudisha mateka. Mwezi uliopita, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza pendekezo la kusitisha kwa mapigano ambayo yatapelekea kusitishwa kwa mapigano kwa muda wa wiki 6 pamoja na kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israel huko Gaza na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel. Mabadilishano hayo yatawezesha mazungumzo ya kusitisha mapigano ya huduma. Huku maafisa wa Marekani wakisisitiza kuwa Israel ndiyo inayoidhinisha pendekezo hilo, maafisa mbalimbali wa Israel akiwemo Netanyahu wameahidi kuendelea na mapigano hadi Hamas itakapoangamizwa na wamekataa kuidhinisha hadharani kikamilifu. Huku maafisa wa Marekani wakisisitiza kuwa Israel ndiyo iliyoidhinisha pendekezo hilo, maafisa mbalimbali wa Israel akiwemo Netanyahu wameahidi kuendelea na mapigano hadi Hamas itakapoangamizwa na wamekataa kuidhinisha hadharani kikamilifu. Hata hivyo, alikariri kwamba hatukubali makubaliano yoyote ambayo yanaainishwa kumalizika kwa vita vya Israel dhidi ya Gaza, licha ya madai ya hapo ya awali ya Marekani kwamba pendekezo la Israel litakuwa njia ya kukomesha mashambulizi hayo. Netanyahu alisema hivi karibuni wanajeshi watatumwa kwenye mpaka wa kaskazini na Lebanon, lakini kwa madhumuni ya kujihami. Baada ya awamu kali kukamilika, tutakuwa na uwezekano wa kusonga sehemu ya vikosi kaskazini, na tutafanya hivi kwanza kabisa kwa madhumuni ya kujihami na pili kuwaleta wakazi wetu waliohamishwa nyumbani, Netanyahu aliambia Channel 14. Tukiweza tutafanya hivi kidiplomasia, ikiwa sivyo tutafanya kwa njia nyingine, lakini tutawaleta wakazi wetu nyumbani, aliongeza Benjamin Netanyahu. Makumi ya maelfu ya raia wameyakimbia makazi yao kutoka kaskazini mwa Israel na kusini mwa Lebanon, ambapo kumeshuhudiwa kurushiana risasi karibu kila siku kati ya wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Hezbollah wa Lebanon tangu vita ya Gaza kuanza.